Na mtazamaji wa Calex TV, je, unajua leo ni mechi gani kubwa za kutazama siku hii ya leo na je, zina uzito gani? Basi bakia hapa nami nitakwambia na kukusimulia vizuri kabisa ni mechi gani ambazo kwa siku ya leo zitakwenda kupigwa katika ligi mbalimbali. Na tukianza na pale ligi kuu ya Hispania ama wengine hupenda kuita La Liga ama ndio inaitwa hivyo La Liga. Kuna mechi moja leo ambayo itapigwa pale ni kati ya Celta de Vigo wakiwakaribisha Real Madrid. Real Madrid ambao wametoka kupoteza mechi iliyopita dhidi ya Getafe, leo wako tena kibaruani dhidi ya Celta de Vigo. Na leo bwana Madrid atakuwa yuko ugenini na performance yake imekuwa inashuka na kupanda kutokana na mechi ambayo mechi mbili mfululizo bila ushindi, lakini mechi ya leo pia wanakwenda wakimkosa mshambuliaji wao Kylian Mbappe. Kwa hiyo tutegemee labda pengine mabadiliko kwenye kikosi, kwa sababu pia kikosi chao kina majeruhi wengi, lakini pia kina nyota kadhaa ambao wamesimamishwa kutokana na kadi nyekundu pamoja na kadi za njano. Kwa hiyo wa kwanza ambaye atakosekana katika mechi ya leo hii ni Kylian Mbappe, lakini pia vile vile Alvaro Carreras ambaye pia alipewa kadi nyekundu pia atakosekana kwenye mechi ya leo. Mtu kama Eder Militao pia hayupo kwenye kikosi. Namzungumzia Rodrigo Goes leo pia hata kuwepo. Kwa hiyo hao ndo baadhi ya nyota ambao katika mechi ya leo watakosekana. Kwa hiyo tutatazamaje hapo kwamba Madrid leo atashinda ama atasare ama atafungwa, inategemea na kocha atakavyofanya chaguo zake vizuri. Na kwenye mechi hii ya leo nyota hao niliokutajia hapo ndio ambao watakosa kucheza au kuanza kwenye mchezo wa hii leo. Lakini kwa Celta Vigo wao ni mchezaji mmoja tu ambaye yeye ndio ambaye atakosekana kwenye mechi hii ya leo. Hiyo ni moja kati ya mechi kuu ambayo leo hii tunaitazamia kuitazama kwa jicho la kipekee sana. Hiyo ni kwa upande wa La Liga. Lakini pale Serie A Italia kuna mchezo mmoja pia mkubwa ambao pia Napoli atamkaribisha Torino katika uwanja wake wa nyumbani. Napoli ambaye amekuwa na kiwango kizuri, lakini pia kuna baadhi ya mechi ambazo amekuwa akipoteza hapa karibuni, lakini pia kisare amekuwa hana mwendelezo mzuri kwenye mechi za hapa karibuni. Kwa hiyo leo tutatazama mchezo wa aina gani? Basi ngoja pia tutazame statistics hapa zinasemaje ama takwimu. Napoli kwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 53 na Torino wakiwa nafasi ya sita. Kwa hiyo tutaona mchezo mzuri leo kati ya Napoli pamoja na Torino. Lakini Napoli tunajua ni moja kati ya timu ambazo zinapambania ubingwa wa Serie A. Lakini kwa msimu huu ni kama vile haiko serious sana kwenye kupambania ubingwa. Lakini kwa Torino bado sio daraja ambalo tunaweza tukaidharau Napoli kwamba haitapata ushindi kwa sababu ya Torino, hapana, kwa sababu ya quality ambayo ipo kwenye timu moja moja. Tukienda kwa Torino bado imekuwa haina uwezo wa compete moja kwa moja kwa Napoli kwa sababu ya in terms of quality ya timu moja moja. Kwa hiyo hiyo ni mechi moja hapo ambayo inavutia sana kutazama kwa siku hii ya leo katika ligi ya Serie A pale Italia. Lakini bwana, tukienda Bundesliga tunawapata wana akina the Bavarians kutoka kwenye jimbo la Bavaria pale Ujerumani. Hawa ni Bayern Munich wakiwakaribisha Borussia Mönchengladbach. Kwa hiyo hii ni mechi nyingine kutazama kwa siku hii ya leo. Bana, Borussia Mönchengladbach ni timu bora ambayo kiukweli haina performance nzuri, lakini ni mojawapo kati ya timu ambayo ukiifunga basi na wao lazima watakufunga. Yaani kwa wale wawekezaji basi GG leo naweza nikaipa nafasi kwa sababu Borussia Mönchengladbach wamekuwa na tabia ya kukufunga, hata kama ukiwafunga basi wao wana uwezo kupata goli angalau moja kwenye kila mchezo. Hawa ni Borussia Mönchengladbach. Lakini kwenye Bayern Munich hakuna mtu ambaye asiyefahamu kuhusiana na ubora ambao Bayern Munich yuko nao, wachezaji ambao yuko nao, quality ambazo zipo kwenye kikosi chake. Ni mojawapo kati ya title contenders ambao tunategemea msimu huu atachukua ubingwa, kwa sababu mtu pekee ambaye anamfuatia ni Borussia Dortmund ambaye pia amemfunga kwenye mechi iliyopita, tumeona goli 3-2. Kwa hiyo tunategemea leo Bayern Munich anakwenda kuongeza gap lake yeye na Borussia Dortmund. Hiyo pia ni mechi kubwa ya kuitazama kwa siku hii ya leo. Lakini mechi nyingine bana ni pale ligi 1 Ufaransa ambako PSG atakuwa nyumbani akimkaribisha AS Monaco. Hawa bwana wakikutana inakuwa sio mechi nyepesi kwa sababu Monaco ni timu nzuri, lakini pia PSG kwa kipindi cha karibuni hivi ameshuka kidogo kwa kiwango chake. Tukiangalia PSG ambayo imechukua UEFA Champions League msimu uliopita na UEFA sasa hivi na PSG sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo PSG kidogo kuna namna ambavyo wana struggle, na hapa kati Dembele alizungumza kwamba kikosi sasa hivi kimekuwa hakipo kwenye hali yake ile ambayo tumeizoea, hakipo stable kwa sababu kila mtu anafanya kama vile ambavyo yeye mwenyewe anatamani kufanya kiwanjani kama mchezaji. Kila mchezaji anatamani kucheza vile ambavyo yeye mwenyewe anatamani kucheza, sio kama timu inavyotamani kucheza. Lakini kocha alikuja akazungumza kwamba maneno ambayo alizungumza Ousmane Dembele bado hayana maana, Lakini kiukweli huo ndio uhalisia ambao hata mimi pia nauona. Tunaona sasa hivi PSG haichezi kama vile ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia. Akina Khvicha Kvaratskhelia, akina Desire Doue, ule utatu wao mtakatifu pale mbele na akina Ousmane Dembele kidogo umevunjika. Lakini licha ya hayo yote PSG bado yuko nafasi ya kwanza akiwa amekusanya alama zake 57 akicheza mechi 24 na goal difference ni positive ya 34. Na AS Monaco yuko nafasi ya 7 akicheza mechi 24 pamoja na alama 37 kwa tofauti ya alama 20 hapo. Lakini AS Monaco hako nyuma sana kwa namna ambavyo wanacheza, wako vizuri, na tuliona hapa mechi ya UEFA ambayo ilikutanisha PSG pamoja na AS Monaco, ilikuwa ni bonge moja la mechi kwenye mkondo wa kwanza. Monaco aliweza kujipapatua, lakini mechi ya pili walitoa sare ya 2-2, mechi ambayo PSG alipotea kabisa, na Monaco kama wangeguza juhudi kidogo basi Monaco angeibuka na ushindi kwenye ile mechi. Lakini hapo ilikuwa ni kwa upande wa Ligue 1 ambako hapo ni Ufaransa. Lakini pale England bwana, leo tutakosa uondo wa EPL, lakini tutaangalia FA Cup ambayo itakutanisha Wolves wakiwa nyumbani wakimkaribisha Liverpool. Na kama unakumbuka mechi iliyopita ilikuwa ni hawa hawa Wolves dhidi ya Liverpool, na Wolves alipata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Liverpool. Na kiukweli mechi hii ya leo ni kama vile Liverpool anahitaji kulipiza kisasi, japokuwa yuko ugenini, lakini bado anahitaji kulipiza kisasi, na haya ni mashindano mengine kabisa. Hii ni FA Cup. Kwa hiyo Wolves amekuwa na kiwango bora kwenye hizi timu kubwa kubwa za hapa juu, amekuwa akizifanyia undava sana, kwa sababu Wolves huyu huyu ndo tunakumbuka ndiye ambaye alimpa sare Arsenal, alimfanya Arsenal akose uhondo wa pointi 3 alipokutana naye. Lakini leo hii pia licha ya Arsenal, lakini pia Liverpool mwenyewe alionja joto la jiwe kwa Wolves. Lakini leo pia itakuwa ni mechi ya aina nyingine kabisa, na mimi nafikiri makocha pande zote mbili atakwenda na approach tofauti kabisa na ile ambayo tuliona kwenye mechi iliyopita. Kocha Arne Slot ataenda tofauti, lakini pia Wolves pia watakuja tofauti. Nitarajia leo kina Hugo Bueno wafanye maajabu ambayo kama waliofanya kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kwa upande wa FA Cup pale England. Lakini tukienda pale mechi nyingine kutazama leo hii ni mechi kali kabisa ambayo inakutanisha wababe wa pale Jeddah, Saudi Arabia, Al Ahli wakikaribisha Al Ittihad. Hii bwana imekuwa ni bonge moja la dabi ambalo ni nzuri sana kuitazama, na kiukweli Al Ahli wamekuwa na kiwango bora, lakini pia Al Ittihad wamekuwa na kupanda na kushuka kwenye mechi zao, wamekuwa hawana mwendelezo mzuri, lakini kwa Al Ahli wao wamekuwa na kikosi kizuri sana na wako kwenye msimamo hapa, wanaonekana wao nafasi ya pili wakijikusanyia alama zao 59 dhidi ya 20 dhidi ya 42 za Al Ittihad, na wote wakiwa wamecheza mechi 24. Kwa hiyo ni moja wapo kati ya mechi ambayo ni nzuri sana kuitazama, na Al Ahli bwana yupo nafasi ya pili na Al Ittihad yuko nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi pale Saudi Pro League. Lakini mechi nyingine hapo hapo Saudi Arabia ni kati ya Al Ahli Al Hilali dhidi ya Al Najma. Al Hilali bwana ndiye mbabe wa ligi ya Saudi Arabia mpaka sasa hivi, na yeye ndiye bingwa mtetezi. Bwana Al Hilali yeye kazi yake ni kutoa tu vipigo kwa hizi timu ndogo ndogo. Yeye waga haangalii huyu nani huyu nani, lakini yeye kazi yake ni kupiga tu vipigo. Na yeye bwana ameshamfunga mpaka Al Nassr, licha ya kwamba Al Nassr ndiye ambaye anaongoza ligi kwa sasa akiwa na pointi zake 61 dhidi ya 58 za Al Hilali ambaye yuko nafasi ya 3, na nafasi ya pili akiwa ni Al Ahli. Hiyo ni mechi ambayo inamkutanisha kati ya Al Hilali na Al Najma ya pale Saudi Arabia. Lakini bado tukisalia hapo hapo Saudi Arabia, Saudi Pro League, timu nyingine ama mechi nyingine ambayo inapigwa leo hii ni kati ya Al Khalij dhidi ya Al Hazim. Bana, hii ni mechi nyingine kubwa kabisa ambayo itaenda kupigwa kwa siku hii ya leo majira ya saa 4 kamili usiku. Al Hazim akiwa nafasi ya 28, akiwa nafasi ya 10 akiwa na pointi zake 28, lakini Al Khalij yeye akiwa nafasi ya 11 akiwa na pointi zake 27, tofauti ya alama moja tu katika msimamo wa ligi kati yake yeye na kati ya Al Khalij na Al Hazim. Lakini mechi nyingine, mechi tamu kabisa kuiangalia leo hii ni kati ya Al Taawoun dhidi ya Al Fateh, lakini yote ni hapa ni pale pale Saudi Arabia, ambako Al Taawoun bwana yeye ni nafasi ya 6 akiwa na pointi zake 41, lakini Al Fateh yeye ni nafasi ya 9 akiwa na pointi 28. Kwa hiyo hizo ndo mechi ambazo zitapigwa leo hii katika viwanja tofauti tofauti katika uwanja wa kimichezo. Nilikuwa ni mimi na wadha wako Baraka Mrope. Leo hii nilikuwa nakuendesha gurudumu hapa na nimekutajia list ya mechi ambazo leo hii zitaenda kupigwa katika viwanja tofauti tofauti.
Na namna ambavyo ushindani katika timu hizi ambazo zinaenda kucheza leo hii, namna ambavyo zipo kwenye misimamo yao ya ligi, lakini pia namna gani ambavyo zitakwenda compete katika michezo yao ya hii leo. Sitakuwa na mengi sana ya ziada, ni hayo tu kwa siku ya leo niliyokuandalia. Usikose kufuatilia chaneli yetu ya Calex TV kwa updates mbalimbali za michezo pamoja na uchambuzi nguli kabisa wa kimichezo. Ni mimi host wako Baraka Mrope. Bye bye, mpaka wakati mwingine. Kwa heri.